Thank you very much. Okay, thank you very much. My name is Captain Lawrence, the Deputy Speaker Bunge la Wananchi Jeevanjee. So nimefurahia kuongea mahali hapa kwa sababu it is a good forum to come and talk here. But nasema kusema ukweli nikisimama hapa na nataka kuambia Wakenya ya kwamba tuache kubebwa ufala. Hii rally ambayo inaendelea mambo ya Linda Wananchi, hii kitu inaenda kukwama hapa mbele, na mimi nikiangalia Babu Owino na Sifuna wanaenda kukosana. Babu Owino, narudia, Babu Owino na Sifuna wanaenda kukosana. Kwa nini Babu Owino na Sifuna wanaenda kukosana? Kwa maana hawa watu wawili kila mmoja yao akona kiburi yenye haiwezi punguza. Hakuna mwenye ako tayari kupunguza kiburi yake. So Babu Owino na Sifuna wanaenda kugongana hapa mbele, ngumi kila mtu ngumi. Babu Owino ako na kiburi yenye haezi acha Sifuna muongoze. Sifuna pia kuna kiburi yenye haezi acha Babu Owino na Orengo amuongoze. So hapa mbele Linda Mwananchi ni kitu yenye haiko. Kama wawezi rudi ODM, watulie kwa ODM, wanaenda kupigana wao wenyewe. Wanaenda kupigana wao wenyewe hadi Oburu huyu mwenye hawataki ndo atawatenganisha. Huyu Oburu yenye wanatusi ndo atakul vitu irudi chini. Huyu Oburu moja yenye wanamtusi huyu Oburu ndo watarudi wanyenyekee nyuma yake, wasee mzee, wanyenyekee waseme mzee, tuongoze tuendelee mbele. Kwa maana hao watu wawili wote wanajifanya ni wasomi, wote wanajifanya wako na kiburi na hawawezi punguza kiburi yao. Sasa hii kiburi ya Babu na Sifuna inaenda kugonganisha hapa mbele, kwa maana kila mtu anaona ako na watu, na ukiangalia kwa makini hakuna mwenye ako na watu hapa. Babu hana watu, Sifuna hana watu. So hii upepo yenye wanakimbia nayo, wanakimbia na jina ya Raila. Nimeona wamefungua party, wameachana na hii ya Raila. So waachane na jina ya Raila, waachane na mambo ya ODM, wauze sera yao kivyao peke yao, waachane na mambo ya Raila. Kama ukweli wanapendwa, kama ni ukweli wanapendwa, ukweli wanapendwa, waendeleshe hiyo chema yao, waendelee nayo, waachane na ya Raila, iendelee na watu wenye wanapenda Raila. Hizo ideologies zenye wanasema watu wao ndo wanajua ideologies za baba, mbona wanatoka ODM wanakimbia kwingine? So waende hapo tu mahali wanataka kuenda, lakini kenye najua hapa mbele Babu Owino na Sifuna wanaenda kupigana hapa mbele, Babu Owino na Sifuna, kwa maana ile mdomo ya Sifuna, ile mdomo ya Sifuna, ile mdomo haitaacha Babu, ile mdomo ni wembe. Sasa nikiendelea kwa Wamunyoro, Wamunyoro siasa yake imeisha, hakuna kitu imebaki. Siasa ya Wamunyoro imeisha. Wamulima wenye alikuwa anategemea wako nyuma ya Sifuna, wako nyuma ya sijui Matiang'i. Hawataki mporojo, hawataki msema uongo, hawataki mkabila. Sasa Rigathi ameona arudi kwa Ruto. Kama hawezi rudi kwa Ruto, hakuna kitu amebakisha hapo. Hakuna. Sahii analalamika. I'm sorry. Amelalamika, amerudi kotini. Hiyo ni njia ya kuongea na Ruto. Aache kudanganya Wakenya. Hii mambo ya Gachagua kurudi kotini ni njia ya kunegotiate na Ruto. Anataka kunegotiate na Ruto, ambie Ruto, mimi kwa sababu nimejaribu kwenda peke yangu nikaona hii kitu ni ngumu. Siwezi kuja kwa serikali peke yangu, lazima unishikilie mkono. Juu mimi niko na watu wa mlima kidogo kidogo, niekelee hapa kando yako. Ile pesa ambayo ulinitoa lakini nilifaa nilipwe, nisipige kelele. Ndo nirudi huku. So Gachagua, wewe sema tu kweli, mambo umepata imekuwa ngumu. Ile kipindi yenye ulikuwa unapiga ukapata haiko yenye inaweza sasa Inaweza sasa trend zaidi. So umeona urudi nyuma ya Ruto, lakini ukaona huwezi rudi direct, so umeanza ati unataka kurudi na kotini. Haina shida, rudi tu. Sisi pia hatutakufukuza kwa Ruto, but ujue pia hii nyumba ya Ruto imepangwa. Hii ishapangwa. So sisi pia tunataka tu numbers. Ni vizuri sana urudi tu, haina shida. Achia kina Matiang'i kama wanaweza peleka United Opposition ni sawa. Kama Kalonzo ako mwanaume sana anaweza peleka United Opposition ni sawa. Lakini pia naona hii United Opposition watu ni lazy tu. Hakuna mwenye ako serious. Watu ni lazy. Ukiangalia Matiang'i venye tu rais alisema amekula, amenona, ananyamba tu, afikiri hata vizuri. Ni lazy, very lazy individual, a very lazy one, a very lazy individual. Ukiangalia mambo kama huyu mwenye hata watu wamfikiri Wamalwa. Wamalwa hata akai hata is one of the principal in United Opposition. Eh? Ati these are the people that want to get Ruto out of power. When? How? Mr. Rigathi Gachagua, Mr. even Martha Karua. Martha Karua siku hizi hati anashana na mambo ya United Opposition. Siku hizi ni one man show. Anatembea peke yake. Hataki kuchafuliwa majina na hao watu. Siku hizi anatembea peke yake. Tembea tu mama peke yangu. Ile siku utaona unarudi kwa Ruto, urudi tu mzuri polepole pole. Lakini ukumbuke 2007 wewe ndio ulinyang'anya Raila kiti. Unajifanya ati wewe ndio unajua sheria, wewe ndio unakuanga very strict, unajua mambo ya haki. Lakini ujue 2007 Martha Karua wewe ndio ulinyang'anya Raila kiti. Wewe ndio ulinyang'anya Raila kiti, wewe Martha Karua. Ulinyang'anya Raila kiti ukapea Kibaki na ukasema Raila hawezi kuwa president, wewe Martha Karua. So ujue hata mahali huko ni ile vitu zenye ulifanyia Raila ndo zinakuhaunt. Kuhaunt, utatembea peke yako. Si ulitembea peke yako ukaona urudi nyuma ya Raila. Nyuma ya Raila, Raila pia akaachana na wewe. Haikuendelea venye ilikuwa mlikuwa mnatarajia. So sahi tembea solo mama, tembea tu solo. Lakini upresident ya hii Kenya hata sijui kwa nini hizo pesa zenye uko nazo kidogo sahi unafaa uende utulie nayo mahali upumzike nayo. Acha sahi. Hii siasa ya sahi uwezani nayo. Hii siasa sahi inapigwa na madaktari, inapigwa na maprofesa wa siasa. Sahi uweze nayo, wewe achana nayo. Wewe kenye ufanye, kenye mfanye the United Opposition. In fact, saizi you should not be called United Opposition. You are united lazy individuals. Yes, you are a very united lazy individuals. Hakuna kitu mnaweza saidia nayo wananchi. You can't, you cannot fit the shoe of Raila Amolo Odinga. You cannot. You cannot fit the shoe of Raila Amolo Odinga. You are doing nothing. In fact, you are doing the people of Kenya more harm. You were even to be in the government. At least saizi tungekuwa tushajua ni nani anaenda kutoa Ruto. But right now we don't know. There is no one. Kwa sababu you people are in opposition. Hey, umeweka hapo kizuizi na ni mzuri sana and you are like campaigning for Mr. President. Hey, Ruto we nyamaza, we tulia. Hapo mali huko, hapa hakuna mndume, hakuna mwenye atakutoa. Utarudi tu. Haina shida. Utarudi tu. Lakini hii United Opposition waache kujigamba. Hii maneno hawawezi, hii njia hawawezi. Watulie tu. Kama wanataka kuingia kwa serikali waingie sahi kabla tuende election. Wakitaka kuingia serikali waingie sahi kabla tufike election. Sahi. Kwa sababu after election itakuwa maneno mengine tofauti. They will not gather numbers to come and negotiate after election. We will not. So ingia sahi. Niseme nini tena? Si ni hivyo tu. Asanteni.
Jina zangu kutoka kwa Bunge la Wananchi hapa Jeevanjee, naitwa Oscar Dos Santos. Eneo nimezaliwa ni Kapsaret, kwa eneo ya rais alizaliwa akuwa MP Nairobi West, Eldoret, samahani, Eldoret North, ambapo nini, ambapo Bunge la Wananchi tunaongeanga ukweli na tutakuwa na opposition, ambapo Bunge la Wananchi, serikali kuu lazima ikuwe na opposition, ambapo mimi ni mzaliwa Eldoret, nimesoma Kipkaren Wareng, ambapo shule ya rais amesoma darasa ambao amesoma nimesoma, ambapo nini 2007 Pia mimi wache hizo na tuache hizo kunini, ambapo mimi naongea kwamba the latest your brother, my father and my grandfather Raila Amolo Odinga Joey, rest in peace, ambapo nini alikufa Oktoba akuwa India. Ambapo mimi naongea ukweli, chama cha ODM imeharibiwa na kitu moja, utengano. Utengano. Kwa kuwa mimi nasema ukweli yangu, mimi ni sina kazi, nafanya kazi ya troli, ambapo nimesomea shule ya rais. Siwezi kukosoa Ruto kwa kuwa Ruto ni rais wetu, Defense Forces. Nampenda na napenda wananchi na napenda kila mtu, ambapo sisi ni chama cha opposition. Kitu moja ni kuambia, ambapo mmekuwa hapa kuangalia eneo la Nairobi imekuwa na shida. Mvua ilinyesha Grogan, Gavana Johnson Sakaja hakuna kitu alifanya. Kulikuwa na mafuriko mingi ya maji, watu walikufa. Na namkosoa, ambapo mimi namkosoa Sakaja, alisaliti kaunti akapatiana kiti kwa serikali kuu. Kwa kuwa nini? Ambao wanafagia barabara.
Eh, nangoja malize.
Nasema ukweli.
Mimi ndio namaliza na nyinyi.
Nasema ukweli. Sakaja nakukosoa kwa kuwa ni gavana na nakuheshimu na nakupenda. Kitu ya kwanza, uliza kauli kwa serikali kuu, kumeshindwa na kazi. Mike Sonko Mbuvi juzi alifunguliwa kaunti yake 52 billion ambapo ilikuwa imefungwa na Equity, ambapo mimi kama mwanadamu la wananchi, mimi ni mdogo wao na mimi ni mtoto, nina watoto wawili, ambapo nini sijui, ambapo mimi ni upande wa ODM, ambapo mimi nafuata Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Sifuna, Orengo, Babu Owino na Natembeya na Vihiga Gava Senator. Naomba tafadhali uchaguzi hii ikuwe ya amani, ambapo mimi naongea, ambapo siogopi na sifanyi nini, sawa, sifanyi nini. Tukiangalia kwa budget ya State House sasa ilikuwa tumia kwa ambapo mna dhuluma sana, ambapo mna dhuluma sana, ambapo nini, tunapenda serikali uchaguzi ufanyike kwa amani na tunapenda serikali yote, ambapo nini, sisi ndio Sifuna na tusikuwe na pingamizi ama nini, tufuate umwenendo ya Raila. Gladys Wanga, wewe Sifuna ndio Secretary General ODM na Raila alimpatia certificate. Ndio mambo Sifuna anasema aje, yeye ndio Secretary General ODM. Hiyo ndoto yenye mnasema ati mimi na Ruto tunapendana, mtasingilia ndoto yenyu. Ndoto gani? Wewe ni mwana rais, wewe ni mwa, nasema ukweli rais. Baba Recho, Baba Jakom, ambapo mnasema ndoto yangu na Ruto tufuate mkataba, na ambapo jana Linda Wananchi ilikuwa nini? Ilikuwa Kisumu. Orengo aliongea akasema watafuata nyoto ya Raila Amolo Odinga ambaye alikuta Oktoba 15 akuwa inde kuwa na mkatabu, ambapo mzee Amolo Odinga namtambua na mimi namtambua, ambapo sheria Imegeuka, mnasema Sifuna, sisi ndio Sifuna, ambapo sisi ni maGen Z na Babu Owino. Gavana Sakaja anatusaliti. Siwezi ongelea mengi, ambapo sisi upande wa upinzani Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, Interior Cabinet Secretary, alikuwa upande wa Uhuru, ako sawa. Mimi ambapo siwezi omba ako sawa. Ndio ambapo juzi Atwoli amesema aje uchaguzi isikuwe ya chuki, ikuwe ya amani. Kwa kuwa kama mimi Gen Z, mimi Oscar napenda Sifuna, napenda Orengo na napenda Babu Owino. Upande wa upinzani ni hayo tu. Mungu awabariki Wakenya wetu, maGen Z wetu, tusichanganywe na mambo mingi, tusikomee na magoons, ambapo tuliona hivyo hivi miezi 3 iliyopita Rigathi Gachagua alikuwa Nyeri, na nakuomba Rigathi Gachagua, wacha kukua na mdomo ya ulima, mambo ya mlima Kenya. Sisi wote ni wa mlima Kenya na sisi wote tunapendana, na kuja na kuomba tu, na nashukuru kwa kuwa naongea ukweli. Mimi napenda Raila Odinga, Amolo Odinga alikufa Oktoba. Sifuna ni ukweli, Orengo ndio ukweli. Walinda wananchi na Linda Wananchi faction tumekuwa.